Leo tutazungumzia ugonjwa wa UTI. Karibu Dostaja Daily Tips, tuendelee kupata dondoo za afya. Subscribe, share na wengine ili tuweze kujifunza pamoja. Ugonjwa wa UTI unasababishwa na bakteria, na mara nyingi bakteria wanaingia kwenye mfumo wa mkojo, hutolewa mwilini. Wakati mwingine wanaweza zidi kinga ya mwili na kusababisha maambukizi hayo. Kwa hiyo kinga ya mwili ya mtu inategemea sana maisha yake ya kila siku ama maambukizi anayoendelea kupata siku hadi siku. Kwa hiyo hebu tuone namna ambavyo tunaweza tukajikinga au tukatibia ugonjwa huu wa UTI ambao umekuwa ni tatizo sana sana haswa kwa wanawake. Kuna wanawake ambao wameshajiona kwamba wana UTI sugu ambayo haisikii dawa au ambayo haitibiki. Ugonjwa wa UTI unaweza kuathiri kibofu cha mkojo na hata figo. Kwa hiyo inabidi tuwe serious, either kujitibia au kuzuia kupata ugonjwa huu wa UTI. Sio mzuri kwa kweli. Tujitahidi sana sana kuweza kujiprotect ili tusipate. Sasa tuone kwa nini wanawake ni rahisi zaidi kupata UTI kuliko wanaume. Wanawake ni wahanga wakubwa sana wa ugonjwa huu kulingana na maumbile yao ya nje. Mrija wa mkojo kutoka kwenye kibofu kwa upande wa mwanamke ni mfupi sana, hivyo huruhusu bakteria kufika kwa haraka kwenye kibofu. Lakini pia mrija huo unafunguka sehemu ambazo zinaweza kuwa ni vyanzo vya bakteria wa UTI na kuruhusu bakteria hao kufika kwa haraka kwenye kibofu. Kwa hiyo wanawake ni wahanga. Lakini hebu tuone namna ambavyo tunaweza tukapingana na huu ugonjwa wa UTI. Wanawake tunapokwenda kujisaidia haja kubwa, je, tunasafishaje sehemu zetu au maumbile yetu? Sehemu ya haja kubwa ya mwanamke iko karibu zaidi na sehemu ya haja ndogo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana pale tunapoenda kujisaidia haja kubwa, namna tunavyojisafisha, kwa sababu haja kubwa imebeba wadudu au bakteria wa UTI. Naomba tulifahamu hilo. Usijifute haja kubwa kuelekea mbele, kwa sababu ukiwa unaifuta kuelekea mbele ina maana unaiweka mwenyewe kwenye njia yako ya mkojo. Kwa hiyo ni rahisi wadudu wale kuingia na kufanya maambukizi. Jitahidi kujifuta kwenda nyuma, na wakati huo huo nawa maji mengi ya kutosha. Nawa kwenda nyuma, usinawe kuelekea mbele. Hilo ni jambo moja, lakini jambo jingine ni usafi wa mazingira ambayo unaenda kujisaidia. Nyumbani kwako unaweza ukajitahidi kucontrol, lakini pale ambapo unatakiwa kutoka au uko nje ya nyumbani ukahitajika kutumia choo wanachotumia watu wengi, hakikisha unapoenda haja ndogo ule mkojo hauruki ukakurudia kwenye njia yako ya mkojo tena, kwa sababu unaweza ukawa umegusa chini sehemu ambayo ina maambukizi au ina wale wa bakteria wa UTI, halafu ukirudi tena ukaingia sehemu zako za siri ukapata maambukizi kwa njia hiyo. Tunaonaga hata watoto wa kike ni wepesi kupata UTI. Kwa hiyo tuwasaidie, tuwafundishe namna ya kutawaza. Ukijitahidi kufuatilia usafi wa mazingira ya choo chako ama namna ambavyo unajisafisha, itakupunguzia sana kuendelea kupata maambukizi ya mara kwa mara ya ugonjwa wa UTI. Tuone dalili za UTI. Kupata maumivu makali wakati wa kukojoa, lakini unaweza ukajisikia hali ya kuchoma choma kwenye kibofu wakati wa kukojoa pia.
Kujisikia kukojoa mara kwa mara, lakini mkojo wenyewe unakuwa haupo, yaani unakojoa kidogo. Maumivu ya misuli, lakini unaweza ukasikia maumivu chini ya tumbo, mkojo kuwa mwekundu au wenye rangi kama ya pinki hivi, hiyo inakuwa ni kama damu damu inakuwa inajichanganya na mkojo. Lakini unaweza ukapata pia mkojo unaonuka au maumivu ya kiuno kwa wanawake, na wakati mwingine kujishindwa kujizuia mkojo. Kwa mtu ambaye atakuwa amepata athari kwenye figo zake, anaweza kupata maumivu mgongoni au kwenye mbavu, kichefuchefu na kutapika. Lakini pia kwa UTI unaweza ukapata pia homa. Kwa hiyo tujaribu kuzifuatilia dalili hizo. Ukizisikia, ukizihisi, usikae nyumbani, nenda hospitali ukapate tiba. Ukapate tiba haraka, tuache uvivu, tujali afya zetu. Mambo ya kuzingatia ili kujikinga na UTI. Ongeza unywaji wa maji kila siku au juisi ya matunda fresh. Matunda yale, nunua mwenyewe matunda, tengeneza juisi yako nyumbani. Lakini katika unywaji huo wa maji, hakikisha kwa siku unakunywa hadi lita 3. Unywaji wa maji usisubirie ukapata kiu. Tatizo letu ndo hilo la kusubiria upate kiu ndo unywe maji. Hapana. Andaa maji yako uwe unakunywa kidogo kidogo, usisubirie ukapata kiu. Maji ni afya, lakini maji ni dawa na ni tiba kwa magonjwa mengi pia. Kunywa maji ya kutosha. Jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya ni kuepuka vinywaji baridi, pombe, chai ya rangi au kahawa pia. Lakini penda kuwa msafi. Hiyo ndio main key. Kuwa msafi. Mara zote jitawaze kutoka mbele kwenda nyuma, hasa wanawake, lakini epuka kuchangia vifaa vya bafuni na watu wengine. Lile kopo la kujitawaza, kama unatumia kopo, hakikisha haushei, kwa sababu inategemea kila mtu ana namna ambavyo anaweza akalitumia. Lakini isafishe vizuri baada ya tendo la ndoa. Pia usibane mkojo muda mrefu. Usibane mkojo muda mrefu. Kama unahisi haja ndogo, nenda kakojoe kwa wakati. Lakini nguo za ndani tunashauriwa kuvaa za pamba, pure cotton. Nguo za ndani nikimaanisha chupi. Epuka tendo la ndoa kinyume na maumbile. Pia tujitahidi kuwakagua watoto wetu wa kike hata wa kiume. Jenga urafiki na mtoto kiasi kwamba anaweza akakwambia, akisikia hali ya tofauti akakwambia, na kumchunguza pia kumpeleka hospitali. Tusipuuze tiba ya UTI, tujitahidi kuwahi mapema kabla haijafika kwenye figo. Lakini tujitahidi kula balanced diet, kupata matunda, kupata mboga mboga, vyakula vyenye vitamins ni vizuri zaidi kwa ajili ya kujenga kinga ya mwili, kwa sababu magonjwa mengi yanatushambulia kulingana na kinga zetu za mwili kuwa chini. Kwa hiyo tujitahidi kupata balanced diet kwetu pamoja na kwa watoto au kwa ujumla katika familia zetu, ili kupunguza magonjwa ambayo sio ya lazima. Usafi ikiwa pia umezingatiwa. Karibuni sana Dostaja Daily Tips, endeleeni kusubscribe, share na wengine, tuendelee kupata dondoo za afya. Asanteni sana.